Kwanza kubakia Azam, hayo ni maisha yake. Akiniambia analipwa mara mbili zaidi ya watu wanaompa ofa, afu mimi niende nimwambie ondoka, baba, mi nitampa chakula maisha yake yale. Alafu mchezaji mpira ujue tofauti ya kazi. Wewe mwandishi wa habari unaweza ukafanya kazi hata miaka 50, yeye atacheza mpira hata akiwa miaka 50? Haiwezekani. Na mchezo wa mpira wa miguu unatumia nguvu sana physically. Unapokuja kwa Aucho, at some point Feisal ata decline. Akisha decline, akichungulia benki account, anaweza akaishi baada ya hapo. Kwa nafikiri kuhusu kubaki, hayo maamuzi yake. Career wise, kwamba nini ambacho kitakuwa kinampa in terms ya mwenyewe sasa, kama ni mataji ama nini, inategemea na choices zake. Hopefully mimi ndo awali nani aliniuliza kuhusu, yes, kuhusu ushindani wa ligi. Natamani kuwaona Azam pale kwenye title race, kwa sababu kwa miaka hivi karibuni hata ukiona baadhi ya wachezaji wanaowasajili, sio wote, lakini asilimia kubwa ni wachezaji ambao ni very good, wana uwezo kwelikweli wa kucompete. Kwa hiyo nafikiri hata Fei anaweza akawa anakaa, yes, kwenye football kuna pesa, lakini kuna zile accolades. Unataka siku ukimaliza football ukae hata kwenye sofa lako useme mwaka fulani nilitoa taji lile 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 lile. Kwa hata yeye mwenyewe pia atakuwa anahitaji mataji, ukiacha pesa anahitaji mataji. Kwa hiyo nafikiri ni issue ya Azam pia kuboresha uwezo huo wanao kwa uwekezaji wao, why not? Yani.